Asante sana mwandishi wa habari kukutana na wewe siku ya leo. Ni baada ya kuwa nimetoka Dodoma katika uchaguzi wa kumchagua makamu mwenyekiti wa CCM ambapo Stephen Wasira Masatu aliibuka kidedea kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo nimpongeze Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya uchaguzi wetu tuliambatana na kumteua mgombea mwenza ambaye alikuwa ni katibu wa CCM Taifa Emmanuel Nchimbi. Lakini kwa majina naitwa Kichichi Marwa, nimekuwa katibu mwenezi wa kata ya Turwa, nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Mara, nimekuwa mjumbe wa mkutano wa halmashauri kuu ya wilaya ya Tarime. Kwanza nichukue nafasi hii leo, sitaki kuzungumza mambo mengi sana ya kuhusu wabunge nini walichokifanya katika miaka hii waliopata madaraka. Nichukue nafasi hii kumpongeza mbunge wa jimbo la Tarime Michael Mwana wa Kembaki. Kwa nini nimpongeze? Kwa sababu nimesema hivyo. Ukienda kila sehemu kata, kuanzia kata hakuna sehemu ambayo hajagusa maendeleo. Tangia alipokuja akagombea akaanguka nafasi zote za ubunge, alienda Arusha, lakini alienda kufanya maendeleo. Alipokuja wananchi walikuwa wamemwamini, akashinda kwa kishindo. Lakini ndugu mwandishi wa habari, nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba uchaguzi wa wabunge ni bado sana, lakini hakuna mbunge mwenye hati miliki kwamba miaka 10. Rais ndio mwenye hati miliki ya kusema 10 tena. Mimi nishangae mbunge wa Tarime Vijijini anayejiita Waitara. Waitara ana kesi mpaka sasa hivi ya kumdhalilisha mzee Maswi. Anasubiriwa akitoka madarakani aende kujibu. Anadaiwa zaidi ya mabii. Sasa hata yale hiyo zaidi ya mabii hana. Halafu amekuja Tarime anataka kuipasua ili arudi Chadema. Kwani anashindwa kuheshimu mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Wanaungana mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni Simon K kwamba lazima Ngicho lolote atakalofanya halitafeli. Na ameingilia mpaka idara ya vijana. Anakusanya vijana, anaenda sehemu anasema wataweza kuwajibiwa. Lakini nishukuru sana jumuiya ya vijana iliita vijana kwenye kikao chao na utaratibu unaendelea. Itatoa mamlaka. Mbunge hana chama. Mbunge yote naomba kurudia. Mbunge sisi kazi ya CCM ni kulinda viongozi walioko madarakani. Hawezi kuita Ngicho kwamba muhuni, kichwa cha samaki, hana elimu. Yaani mwenyekiti aliyembeba kutoka kwenye tundu la choo akamleta CCM akamshindisha. Nitoe rai hii kumwambia habari za kwa anazozitumia. Yeye anasema kwamba Ingwe haiwezi kukabidhi utawala kwa nchi yake. Hivi mambo ya kwetu nataka kurudi wakati Stephen Wasira alikuja kusuluhisha wakati Nyanguni akiwa mbunge tukiwa na koo 13. Hatutaweza kuongozwa na koo. Na amejiandaa baada ya kuanguka atarudi Chadema na watu wake ambao anasafiri nao. Bila shangaa anaenda Sirari siku ya leo anafanya vituko tu pale. Na bahati nzuri amezuiliwa kuingia katika kile kituo cha afya pale Sirari. Baada ya kuzuiliwa alituma wale vijana waende pale kutoa damu. Lakini wale vijana wote tunawafahamu. Na lazima kanuni zisimamiwe kwa kweli. Waitara ana uwezo wa kuwa anaita vikao vyovyote. Chama ndio na utaratibu wa kuita vikao vyovyote. Na mwenyekiti akikaa pembeni CCM Tarime haiwezi shinda. Haiwezi kutokea Ngicho akakaa pembeni, basi tumwambie Ngicho kaa pembeni, Waitara nenda front. Waitara hawezi kushinda. Waitara ni muhuni. Katika wabunge wahuni ni Waitara. Mimi nafikiri alikuwa na kesi na Mzee Maswi na mwandishi wa habari hapa. Akamterekeza, ile kesi imeenda, mwandishi wa habari Karoli anatumia mwenyewe gharama za kutafutia watu. Ni mtu wa namna yake huyo, ni muongo sana, ni mchonganishi. Hata pale Ukonga alikimbia kwa ajili ya haya. Hakuhitajiwa hapa, anayekuambia alihitajiwa hapa ni nani? Si Magufuli angemteua. Kwa hiyo asije kugawa watu hapa ili akiondoka Chadema ili aende Chadema. Nimtakia raia kama ameshindwa kuheshimu viongozi wa CCM hawezi kurudi madarakani. Ngicho ametumia gharama kubwa kukomboa hili jimbo. Ninaongea kwa machungu sana na kwa masikitiko. Huwezi kudharau mwenyekiti wa CCM ambaye ametumia zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya wabunge wote mjini hapa. Anatoa vijana vijijini kwa ajili ya kulinda kura. Sasa leo hii Waitara amepata wapi ujasiri? Waitara asipasulie Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kutuma hii salamu na viongozi wakubwa makao makuu waione, wamtafutie jimbo Waitara mpeleke. Alikuwa ananiaminisha kwamba mzee Maswi ni esco, Hepa Richmond. Yaani ananishawishi kwa ujinga, ananiandikia message za kutuma. Nilipofuatilia nigundua kwamba mzee Maswa sio Esco wala sio Richmond, hausiki. Sasa mzee Maswa alikuwa na viongozi wake. William Ngeleja alikuwa pale ni waziri wa madini, aliajibika. Lowassa alijiuzuru kunusuru nchi akiwa waziri mkuu. Kwa hiyo Waitara amekuwa mchonganisho kusababisha wana CCM wakosane, na tayari ameshajiandaa kugawa CCM katika koo, mila, haitakubalika kabisa. Na time hii kama anataka kutumia koo, wao wana kata 8, lakini Nyamongo ile na Matongo na wapiga kura 30,000 32 au 28. Hiyo ni Nyamongo za wapiga kura jumla. Kwa hiyo Nyamongo na Matongo hawamtaki, watatoka watakuja Nchage. Tofauti yake tutakuwa na kata 8, wao watakuwa na kata 6. Haya, Sirari hawamtaki. Hiyo ndio sehemu ya wapiga kura. Na wakajidanganya wakamleta Waitara. Jimbo asubuhi limeenda upinzani kutokana na makundi aliyoyatengeneza. Mimi siwezi kuhubiria, mimi namsemaje Kembaki? Kembaki amefanya mambo mengi na ameweza. Kembaki ukisema kwamba unakuja rada huyu usindikize tu upate kura 5, wewe ujipange atapostaafu au amekuachia nafasi. Asante sana mwandishi wa habari.